Nyota wa mziki wa Bongo Flava Marioo amefunguka mazito huku akimtuhumu dansa wake wa zamani ambaye ni Chino Wanaman kuwa amekuwa na chuki sana dhidi yake kiasi cha kuanza kuamini kuwa huenda yeye ndiye aliyehusika kutuma watu wamwekee sumu siku za nyuma kama maneno ya baadhi ya watu yalivyosambaa. Sikiliza hapa ujumbe ambao Marioo aliweza kuupitisha kwenye mtandao wa Instagram ambapo alidai kwamba yeye anachoamini mpaka sasa ni kwamba kwa chuki ambazo anazionyesha Chino Wanaman, basi na taarifa ambazo ziliweza kusambaa siku za nyuma ambazo Marioo alidaiwa kwamba aliwekewa sumu, basi huenda zikawa ni za kweli, kwa kuwa chuki ambazo anazionyesha Chino Wanaman dhidi yake basi anaweza kuamini kwamba huenda ni kweli aliweza kuwatuma watu ambao wameweze kumwekea sumu. Huku beef lao likiwa linaelekea pabaya zaidi, ni kwamba wawili hao wameanza hadi kutuhumiana kwamba huenda Chino ndo aliweza kuwatuma watu waweze kumwekea sumu Marioo kipindi hicho siku za nyuma ambazo Marioo aliweza kuwekewa sumu, huku taarifa zilisambaa katika mitandao kwa kudai kwamba aliyewatuma watu waweze kumwekea sumu Marioo basi alikuwa ni Chino Wanaman. Marioo akiwa anadai kwamba yeye hajui chochote ambacho aliweza kumkosea Chino Wanaman, basi aweze kueleza nini ambacho alimkosea, kwa kuwa mara ya kwanza alikuwa anamuongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye akaweza kumwomba msamaha na Marioo akamsamehe, lakini safari amerudi tena kuweza kumzungumzia vibaya, hivyo anaomba aweze kumueleza kwamba ni kipi ambacho amemkosea mpaka akaweza kumzungumzia kiasi hicho ambacho anamzungumzia vibaya mpaka muda huu mitandaoni, tofauti na hicho kutokana kwamba wema aliyomtendea na yale mazuri ambayo aliweza kumtendea, leo hii yeye anataka kumchukia bila hata sababu. Basi waandishi habari waweze kumpelekea maiki pamoja na kamera ili aweze kueleza ni kosa gani ambalo Marioo alimfanyia Chino Wanaman. Endelea kufuatilia.